Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo ratiba ilielekeza, ndugu mtazamaji, mwili wa mwenyekiti wa makampuni ya IPP ndugu Daktari Reginald Mengi umewasili leo Dar es Salaam, Tanzania, katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Dar es Salaam, ukitokea kule Dubai ambako ndiko alikofariki dunia, na hivyo kupokelewa na mamia kwa maelfu ya Watanzania wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wameonyesha kuguswa na msiba huo. Kama inavyoonekana, hivi ndivyo mwili ulivyotua airport Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wa kisiasa akiwemo James Mbatia walionekana wakiwa pale airport Dar es Salaam tayari kupokea mwili huu. Lakini baadaye safari ikaanza kutokea uwanja wa ndege kupita maeneo mbalimbali ya barabara ya Dar es Salaam, Buguruni na kuendelea mpaka kufika Lugalo ambako mwili huo umehifadhiwa, na hivyo kujiandaa kwa ajili ya kesho ambapo utaagwa pale Karimjee Dar es Salaam na maelfu kwa mamia ya Watanzania walio wengi. Hakika kifo chake kimekuwa cha huzuni mkubwa mno, kwa sababu hata ukitizama watu walivyokuwa wamejipanga barabarani kupitia msafara huo, wengi wakisukuma hata gari lake, lakini wengi wakisimama kushuhudia namna ambavyo anapita. Nadhani hii ni kulingana na namna ambavyo alikuwa amegusa wanyonge walio wengi, maskini na wenye uwezo na hata wasiokuwa na uwezo, kwa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, achilia mbali tu kwa kutoa msaada wake wa kile kipato chake binafsi, lakini pia kutoa tu ajira kwa mamia kwa maelfu ya Watanzania na hata watu wengine wa nje ya nchi pia ni msaada mwingine mkubwa kabisa. Kwa hivyo ni mtu mwingine anayekuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu kwa kutoa ajira kupitia viwanda vyake mbalimbali kama vile vya Bonite Bottlers vinavyotengeneza Coca-Cola, ITV pale, Radio 1, Capital Radio, Capital TV, East Africa Radio, East Africa TV. Bwana, na nakumbuka mpaka wakati ambako anakufa tayari kulikuwa na makubaliano ya kiwanda chake kuanza kutengeneza magari ya Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza pia Tanzania kuwa na magari yake kupitia kwa mwekezaji mzawa. Kwa hivyo kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho mheshimiwa huyu Dr. Reginald Mengi alikuwa nacho moyoni, ile passion Mungu aliyompa na ule uwezo ambao alikuwa amempewa, alikuwa anautumia vyema kabisa kurejesha hata kwa jamii kwa kusaidia makundi mbalimbali, na ndio maana unaona hata walemavu walilia. Hakika kifo chake kina huzuni, kinahuzunisha, lakini mwisho wa siku ni kazi ya Mungu, haina makosa. Hatupaswi kulalamika ama kusimulia yaliyo mengi sana, mwisho wa siku tutaenda sasa kukufuru. Lakini itoshe tu kusema kwamba kwa picha hii ambayo inaonekana ya maelfu kwa mamia wa Tanzania kujitokeza uwanja wa ndege kumpokea, inatosha kuelezea picha na taswira halisi kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani. Watu wametembea kwa miguu, watu wametumia mafuta yao kwenye magari, kwenye pikipiki, achilia mbali wanafamilia, lakini watu binafsi kuhakikisha kwamba mwili wake ulivyotua tu Dar es Salaam unaenda kuhifadhiwa pale Lugalo hospitalini, tayari kusubiri siku ya kesho ili uweze kuagwa pale Karimjee. Mungu akipenda, Jumatano usafirishwe na Alhamisi uhifadhiwe kule kwao Machame, mkoa wa Kilimanjaro. Mengi ya kuzungumza yapo, lakini kwa sasa wacha tushuhudie tukio hili. Lakini pia Mungu akipenda, siku ya Jumanne tukutane Karimjee kwa ajili ya kuaga mwili wa Dr. Mengi mazima mazima hivyo pale Karimjee, Dar es Salaam. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.